Kuhakikisha anashiriki kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa mitaala shuleni ili wanafunzi wafundishwe kikamilifu mada zote zilizokusudiwa pamoja na utekelezaji wake kwa mwaka 2022, na inatarajia kuwa zoezi hili litakuwa endelevu kwa mwaka 2023. Wakurugenzi wa halmashauri waliwekewa lengo la kuhakikisha kuwa wanawawezesha maafisa elimu kutembelea shule ili kutoa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa walimu wetu ili malengo ya elimu yaweze kufikiwa ipasavyo. Na hapa ninaagiza kuwa magari ya elimu yatumike kwanza kwa ajili ya shughuli za elimu. Kama kuna zoezi la ufuatiliaji wa shughuli za elimu, magari hayo yasipangiwe shughuli nyingine. Nne, kuwa na utaratibu wa mafunzo ya walimu kazini ikiwemo mafunzo ya ufundishaji unaozingatia umahiri, competence based teaching. Competence based teaching.
Lengo kuu la kikao chetu hiki ni kuendelea kufanya mkoa wetu wa Mbeya kufanya vizuri zaidi kwenye elimu na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuingia kwenye tatu bora, tuwe namba moja kati ya namba moja mpaka tatu kwenye ubora wa elimu kwa nchi hii. Malengo mahususi, moja ni hiyo tathmini ya mwaka 2022, tathmini ya awali, tutapata pepa ya kuona tulifanya nini, tulitarajia nini, hali tunategemea itakuwa vipi. Lakini lengo lingine mahususi ni kutangaza mkakati wa mwaka 2023, mkakati wa taaluma ambao baadaye pia tutaujazia ili ukae vizuri zaidi. Lakini lengo lingine, tuendelee kukumbushana, kufahamiana wadau wa elimu. Sisi wote ni wadau wa elimu. Kwa ili elimu ifanikiwe, kila mmoja anayemuona hapo lazima tushirikiane ili elimu iende vizuri zaidi. Lakini pia ni lengo la kikao hiki kila mmoja kuelewa majukumu yake na kwenda kuyafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kupitia eneo hilo tutatoa mada moja kwa uchache sana ya kukumbushana mambo ya uongozi utawala ili tuwe vizuri zaidi kwenye elimu. Lakini pia kupitia kikao hiki itatusaidia kupata taarifa mbalimbali za elimu. Mdau wa elimu unatakiwa ujue mambo ya elimu. Mdau wa elimu ujue kuandikisha wanafunzi maana yake ni mitihani inafanyika lini na mambo mengine.
Kukumbushana mambo mbalimbali, tunapanga malengo mbalimbali ambayo tutaanza nayo mwaka 2023 kama dira yetu. Tufanye nini, twende sehemu gani, nini kimepungua tukiongeze, nini tukishikilie, ili twende sawasawa na matakwa ya elimu ya Wizara ya Elimu na nchi kwa ujumla.
Sisi kama wadau wa elimu tumejipanga kutekeleza vizuri, na ndio maana tuko hapa kuweka mikakati ya mwaka 2023. Malengo yetu sio kuwa tu katika nafasi ya tatu, tunajipanga kuwa nafasi ya kwanza kutokana na mikakati kusimamia shule zetu ziweze kufanya vizuri, kusimamia watoto wetu, kuhakikisha kila mtoto anafikia malengo, na ndio mkakati wetu katika mkoa wetu wa Mbeya. Na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mstari wa mbele kuboresha miundombinu katika mazingira yetu ili tuweze kusimamia vizuri.
Kama viongozi tunajitahidi kupitia wadau tofauti, tunawaalika katika vitu tofauti tofauti ili waweze kushirikiana nasi kutatua hizo changamoto. Mfano miundombinu, tunaalika wadau tofauti wanakuwepo pale, wazazi tunawaomba, wanashiriki, tunaweza kutekeleza baadhi, sio vyote. Even if mama yetu Samia Suluhu ni kiongozi imara, chapa kazi, yani anatusaidia kwa asilimia nyingi sana, ikiwepo madarasa. Sasa hivi hatuna changamoto kubwa sana ya madarasa kwa sasa.